Hello, it's me bin_yusuf23, bin_yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yaani nikiongelea Instagram, TikTok, Facebook, unaweza kunipata kama bin_yusuf23. Ni kijana wako ambaye nakuletea masuala yote ya dondoo kila siku hapa hapa ndani ya Lokoma TV. Jambo la msingi unatakiwa usubscribe katika Lokoma TV, lakini ukishamaliza kusubscribe ya jambo la maana kabisa unatakiwa ubonyeze alama ya kengele ambayo itakuletea notification pale juu ili uweze kujua kinachoendelea ndani ya Lokoma TV. Lakini pia usahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na TikTok, Lokoma TV pamoja na Empire Lokoma. Lakini let's go direct kwenye masuala ya michezo. Kuna jambo kubwa sana, jambo zito sana limetokea hapo jana ambapo Young Africans waliweza kumalizana na Sead Ramovic. Waliweza kutoa taarifa na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Ikumbukwe Miloud Hamdi alitangazwa ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Sasa ikazua mtafaruku, kitu kama hichi kikazua maneno mengi sana, kila mtu akaongea ya kwake anayoona yeye ni sahihi. Lakini Singida Black Stars na wao wakatoa taarifa kuwa walikuwa very disappointed kuona Miloud Hamdi anatangazwa ndani ya Young Africans wakati wao siku chache kabla wametoka kumtangaza kuwa ni kocha wao mpya. Sasa taarifa iliendelea, kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa na kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa na USM Alger. Lakini sasa tukiendelea hapa, Young Africans wakaweka wasifu wake wa Miloud Hamdi, lakini ukiacha hivyo Singida Black Stars wakatoa taarifa kwa umma na wao, tumepokea kwa mshituko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya habari na mawasiliano ya Singida Black Stars. Ikumbukwe kwamba this scenario timu kubwa zimekuwa zikifanya mara kwa mara, kwa sababu Young Africans waliweza kumchukua kocha wa KMC wakaja wakamuingiza kwenye kikosi hicho. Sasa hivi wamemchukua Miloud Hamdi, kocha wa Singida Black Stars. Imekuwa vilabu vikubwa vimekuwa vina mabavu mapana sana ya kuweza kufanya maamuzi ambayo wanayataka wao. Sasa sijaelewa hii ina usahihi gani, kwa sababu inasemekana kwamba Sead Ramovic anaenda CR Belouizdad. Ameshamalizana na Young Africans, anaelekea zake CR Belouizdad, lakini za chini kabisa, chini ya kapeti, kupitia mchambuzi wa michezo Hans Raphael aliongea jana akasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamefurahishwa sana na swala la Sead Ramovic kuondoka. Na wachezaji hao ikiwemo Clatous Chota Chama ambaye aliomba kuondoka katika dirisha dogo kwa sababu hafurahishwi na tekniki za kocha wake. Lakini hivyo ukiachana na hivyo pia Stephane Aziz Ki pia aliomba kuterminate mkataba wake aweze kuondoka katika dirisha dogo atafute timu nyingine, kutokana na vipi? Kutokana na pia na yeye haelewi kocha wake, yani tactics zake, yani haelewi formula yake, the way jinsi anavyo taka sijaelewa. Young Africans walikuwa wakipata matokeo kama kawaida, walikuwa wakishinda goli 4, goli 3. Sasa sijaelewa walikuwa wakiwa hawamuelewi kivipi while walikuwa wakipata matokeo kama kawaida. Lakini sasa hilo swala limezidi kuwa zito, limeenda mbali. Jemedari Saidi likamfikia na yeye anasema kwamba pale Black Stars wanapojishtukia kwamba wameharibu hivi Singida Black Stars, mnawaonaje wa Tanzania?
Kama nyinyi mmewahi kusajili mchezaji kwa makubaliano maalum na Yanga, hivi vichekesho mnavyoleta vina maana gani kwenye mpira wetu? Twendeni tu, ipo siku mtawakana mpaka raia wapya. Ila wenye akili tunajua mnajistukia kwa yanayoendelea na nafsi zinawasuta, uso umeumbwa na haya. Huku akiwa ameweka ile picha ya kocha ya taarifa kwa umma, lakini pia akiweka picha ya golikipa Amas Obasogie. Ikumbuke kwamba Amas Obasogie alienda pale kwa mkataba maalum, yani inasemekana kwamba The Young Africans waliweza kumsajili Amas Obasogie, then akaenda Singida Black Stars kama kwa mkopo, yani kama hivyo kwa mkataba maalum ndo anasema Amas Obasogie ambaye pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria the Super Eagles ni chui kwa makubaliano maalum na klabu ya Yanga. Waliposti hivyo. Sasa Jemedari akahusisha taarifa yao kuhusu Miloud Hamdi kocha mpya wa Young Africans, wakaweka na hiyo kwamba Singida Black Stars wanakuwa wanajishtukia shtukia wakishaona kwamba wameharibu wali wao ni timu nyepesi sana kutoa wachezaji, kutoa makocha kwenda kwa timu ya Young Africans. Ndivyo anavyomaanisha Jemedari Saidi. Hili swala limekuwa ni zito sana na limekuwa la kushtukiza. Watu hawakutegemea kwamba ghafla hivyo Sead Ramovic ataweza kuachia mikoba na baadhi ya wachezaji kuwa na furaha ya kuwa ameachia mikoba. Sasa Miloud Hamdi sasa hatujajua kama na yeye ataweza kufanikiwa kuweza kukitengeneza kikosi vizuri ipasavyo na kuweza kuisimamisha timu kama vile Rais Arafat, Rais Engineer Hersi kumradhi, pamoja na assistant wake au vice wake Arafat, kama watakuwa wameridhia, pamoja na wachezaji kama watakuwa wanaona tactics zake zitakuwa ziko vizuri. Sasa tukitoka huko, ikumbuka kwamba kulikuwa kuna swala ambalo Ali Kamwe alisema kwamba waache kubebwa. Sasa afisa habari wa klabu ya Simba anasema kama kweli wao wanabebwa, mbona Yanga hawajafuzu robo fainali? Swali hilo. Na nukuu maneno ya Ahmed Ally, tufanye kweli tunabebwa, ehe. Na kwenye michuano ya kimataifa ambayo tumeongoza kundi, nani katubeba? Okay. Tufanye na nyie mnaonewa, ehe. Kwenye michuano ya kimataifa nani kawaonea mkashindwa kufuzu? Swali jingine. Niliwaambia mwaka huu milango yenu ya fahamu yote itaongea na bado. Kamaliza hivyo Ahmed Ally. Kaamua apige jembe. Huu utani wa watani wa jadi huwa hauishi. Huwa hauishi. Lakini pia Ally Kamwe alionekana ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram jana, ameposti washusheni mgongoni. Bas. Alisema washusheni makolo mgongoni. So unaweza ukaona kwamba huu utani wao hauishi. Lakini pia afisa habari na mawasiliano wa Kagera Sugar, baada ya Ally Kamwe kulalamika kuwa Simba Sports Club wanabebwa, aka Makolo wanaitwa hivyo. Kama ulikuwa hujui Makolo ndio hivyo, na kama ulikuwa hujui Topolo ni Yanga, ndio hivyo yani. Sasa afisa habari na mawasiliano wa Kagera Sugar amelalamika ubora wa ligi kwenye upande wa waamuzi na kusema kuwa maamuzi yanayofanyika kwenye ligi yanasababisha ligi yetu kuwa dhaifu. Yale yale aliongea kocha Sead Ramovic ambaye alikuwa kocha wa Yanga, tunasema sasa hivi alikuwa, kwa sababu tayari sasa hivi hayupo. So alishawahi kusema ligi yetu ina udhaifu. So kwa kuambatanisha na ushahidi wa video, msemaji huyo ameonesha udhaifu kwenye ligi yetu na kuandika, hii ni miongoni mwa ligi kuu dhaifu sana kwa ukanda huu wa CECAFA. Kwa kuambatanisha ushahidi wa video, msemaji huyo ameonesha udhaifu kwenye ligi yetu na kuandika, hii ni miongoni mwa ligi kuu dhaifu sana kwa ukanda huu wa CECAFA. Lakini tumepanda juzi jamani, kuna udhaifu gani? Tumepanda juzi, tumekuwa nafasi ya 4. Sijaelewa, labda kwa upande wa waamuzi.
Kuna muda utafika tutaanza kuzungumza na kukosoa bila hofu wala uoga kwa mamlaka zinazohusika na maendeleo ya mpira nchini. Tunapitia maumivu makubwa sana kuziendesha hizi klabu. Sisemi mengi leo, ila ipo siku. Kamaliza hivyo. So baada ya masuala hayo imekuwa sasa sintofahamu sasa baina ya maafisa habari, kila mtu anavuta upande wake, kwamba Kagera na yeye analalamika kwamba Jumamosi kwa ushahidi wa video akaeka alifanyiwa hujuma na marefa kwamba hakuridhishwa na maamuzi ya refa kabisa. Sasa tukitoka huko tukiwaachia wenyewe, kocha Gamondi amewasili Libya kuanza kazi rasmi kama kocha mkuu mpya wa timu ya Al Nassr. Gamondi ametua Libya na msaidizi wake Musa Ndau ya ambao pia walikuwa wakiinoa kikosi cha Yanga SC. Sio jambo geni kwa makocha kuhama na wasaidizi wao. Nabi ametoa Kaizer Chiefs na Cedric Kaze ambaye walikuwa wakifanya kazi wote Yanga. Okay, tukitoka huko, daktari wa timu ya Simba Edwin Kagado anasema mashabiki wa Simba wasiwe na hofu kuhusu hali ya Kibu Denis. Inaonekana kwamba hali ya Kibu Denis sio nzuri kwa sasa. Sasa namnukuu Kagado alisema kwamba ni kweli alipata majeraha kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United kwenye enka na kwenye kifundo cha mguu. Tunaendelea naye na matibabu hadi kufikia kesho, tunaona kama atakuwa fiti kumenyana na Fountain Gate, ila mashabiki wasiwe na shaka, anaendelea vizuri. Okay, mashabiki mnaambiwa msiwe na shaka kutokana na Kibu Denis anaendelea vizuri. Kumbuka Kibu Denis msimu huu amekuwa na performance kubwa sana ya akiweza kufanikisha magoli matatu kwa manne approximately kwenye upande wa kimataifa, lakini kwenye upande wa ligi pia akiwa ni mmoja kati ya mchezaji hatarishi sana. Lakini kwa upande wa Tabora washambuliaji wale wawili wa klabu ya Tabora Yakuba Sonia na Heritier Makambo wamerejea kikosini kuongeza nguvu kuelekea mchezo yao dhidi ya Namungo. Makambo amemaliza adhabu yake ya kadi huku Yakuba akipona jeraha lake, na ikifahamika atakuwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Tabora United watakaoanzia benchi. Mchezo huo utapigwa leo Februari 5 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Wachezaji wale wawili ambao walikosekana katika mchezo wa Simba Sports Club ambao waliweza Simba kuibuka bao 3-0 leo watapatikana, ambapo Heritier Makambo ameweza kufanikiwa kumaliza kadi zake, lakini Yakuba Sonie akiwa ametoka kwenye majeraha na ataanzia sabu na sio kama vile kuanza katika first 11 kama ilivyozoeleka. Lakini mchambuzi wa michezo Mzee wa Jambia anasema kwenye mchezo wa dabi mnyama Simba alinyimwa penati 3 za wazi. Hapa wanaturudisha kule kwenye masuala mazima ya kwamba wanavyopigana madongo maafisa habari. Sasa huu mjadala umezidi kuwa mkubwa, kila mtu akiwa anavuta upande wake. Sasa ukiangalia kwenye msimamo tofauti ni pointi 1 kwa sasa. Halafu tukae na tuangalie ile mechi ya dabi ambayo Simba walinyimwa penati 3. Simba walikuwa na nafasi ya kushinda mechi kwa kuwa penati mtu anaweza akakosa. Hapa ndio kuna ile kauli ya ukimnyoshea mwenzio kidole, kuna vidole vinne huwa vinakuangalia wewe. Wilson Oruma. Kumbe na wao wanabebwa, alafu watu wamekausha kimya, walikuwa wanasubiria liripuke. Sasa tukitoka kwa upande wa Tanzania, let's go direct. Sijasema kama wanabebwa nani, ila mimi nimesema tu kumbe wao wanabebwa na watu hawasemi. Kwa hiyo sijamtaja nani, tafadhali tusitiane kwenye majaribu. Sasa kwenye upande wa kimataifa, game za jana ambazo zilichezwa, ambapo ni Copa del Rey, Copa Italia na DFB Cup, ambapo Atletico Madrid aliweza kwenye upande wa Copa del Rey aliweza kucheza na Getafe ambao Atletico aliibuka kwa mabao 5-0, lakini Coppa Italia Bologna na Atalanta, Bologna aliweza kuibuka kwa bao 1-0, lakini DFB Cup VfB Stuttgart dhidi ya Augsburg ambapo VfB Stuttgart aliweza kuibuka kwa bao 1-0. Lakini kwa upande wa michezo ya leo Tanzania bara, kutakuwa kuna Dodoma Jiji FC dhidi ya Pamba SC, lakini pia kutakuwa kuna Tabora United dhidi ya Namungo, lakini pia kutakuwa kuna Young Africans dhidi ya Ken Gold. Lakini tukitoka huko kwa upande wa Ulaya kutakuwa kuna Copa del Rey ambayo itamkutanisha Leganes na Real Madrid, lakini EFL Cup Newcastle United dhidi ya Arsenal, lakini kwa upande wa Coppa Italia AC Milan dhidi ya AS Roma ni moja kati ya big game sana. Kosa game zote, lakini usikose game ya Newcastle United na Arsenal, usikose game ya AC Milan na AS Roma. Lakini kwa upande wa German DFB Cup Bayer Leverkusen dhidi ya FC Cologne. Yeah. Lakini pia leo kwenye KNVB Beker kutakuwa kuna dabi ya PSV Eindhoven na Feyenoord. Yeah. Tunaweza kumaliza kwa design hiyo kwenye upande wa michezo kwenye dondoo siku ya leo. Unaweza kutuwekea komenti yako hapo chini. Vipi, nani anayebebwa? Lakini pia unaweza kutuwekea komenti yako ya kwamba unadhani Young Africans maamuzi walioyafanya hivi ya ghafla ni maamuzi sahihi kwa upande wa timu yao au ni maamuzi sio sahihi? Na je, Singida Black Stars waweze kufanya nini ili waweze kuweka sawa hili swala, kwa sababu mashabiki wamekaa wanawasikilizia, maana washasema kwamba wanalifuatilia na mashabiki wasiwe na wasiwasi. So ulikuwa nami bin_yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee unaweza ukajipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani. Jambo la msingi, ukishamaliza kusubscribe bonyeza alama ya kengele, maana ndo itakayoweza kukufanikisha wewe kujua kinachoendelea katika YouTube channel yetu. Lakini pia usahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na TikTok, maana ni mitandao maarufu kwa sasa. Yeah. See you until the next time.